Nyumba mkuu wa chuo.
내가 다 봤어.
Binti asema nimeona kila kitu unachofanyia watoto wa kiume. Umekuwa ukiwaonea sana na nitatoa taarifa kituo cha polisi.
태준이가 그래? 내가 그랬다고?
Utasema nini?
태준이 그냥
꺼져. 너도 똑같아.
Mimi naenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Ninyi nyote ni wabaya. Sasa kata namzuia binti asitoe taarifa kituo cha polisi. Katika kumzuia binti akamng'ata. Yeye akampigiza kichwa chini. Kwa binti akapiga kichwa chini pale pale. Akafa. Kwa jamaa akajikuta ameua. Lengo lilikuwa si kuua mtu. Kwa vijana walikuwa wanatendewa tu nyama alafu inakaushiwa hivyo hivyo. Sasa issue ilikuja kugundulika pale alipokufa binti, kwa sababu aliyaona haya yote. Kwa bwana anakumbuka vizuri tu afisa huyu. Huko jamaa anasema nimepigwa jamani, mkamatane huyo. Kumbe ni trick. Aisha afika mbali. Polisi wakaachiwa kibao wa chunju kumtafuta mtaalamu wamrejesha, lakini Charlie amemwachia makusudi. Akamleta afisa Sergeant O, Sergeant Ho. Mwamba anajua pa kumpata Sergeant Ho. Kwa nini anajua? Ngoja tuone. Mtaa mzima mzee anatafutwa yeye.
나나 오정택 반장 위치 알려.
Aha. Bado huko nao wanapita huko na kule. Wanamtafuta Kim Jong Sok. Taarifa kituo cha polisi, mkamateni, ametoroka Kimianjani. Kimianjani kimekilema. Bwana kama sikiliza, Kimianjani si mtu hatari kiasi hicho. Kama ni amempiga afisa wetu na ametoroka.
다시 한번
Nimesema msitoe taarifa, siandamo hivyo, mpeni uhuru.
반복합니까?
Wewe unanizuia kama nani?
진압 과정에서 우리 요원이 위험해질 수도 있어요.
팀장님, 지금 이 상황 힘들어요.
Tulia.
우리가 먼저 현준 씨를 찾아야 돼요.
Kachukua gari akaona katachelewa, kapora gari ya mtu. Kainuka naye mbele.
네, 팀장님 맞아요. 김정수 집 근처 편의점 CCTV에 오반장이 차가 지나가는 게 찍혔다가.
CCTV kamera zinaonyesha bwana Sergeant Ho kamteka mtu anaitwa Kim Jong Sok, kaondoka naye.
추적해보고 바로 연락해.
네, 팀장님.
우리가 파악한 정보는 관할 형사들 이외에 그 누구도 알지
Wenyewe wamepoteza mwelekeo sasa, wajui.
못한 거예요.
그럼 현준 씨는
Sergeant Ho kamteka mtu anaitwa Kim Jong Sok, na sababu ya kumteka anataka labda akamue ili ule jamaa asije kumtaja ni yeye, lakini polisi walishamjua ni yeye.
빨리.
Yaani kweli jamaa ametekwa akaletwa huko.
너
Mbeu sasa ndo alikuwa akiwalaiti vijana na uchafu mwingine.
조용히 숨어 살라 그랬지.
Na ni mtoto wa mkuu wa chuo. Kwa siri sana, ingawa hakuweka hadharani kwamba ni mwanae.
사고를
Ambao unataka kuleta basi ni kwamba ukajifiche mbali wewe mpuuzi baada ya kutenda hii dhambi. Unataka kuleta madhambi mengine, unataka kuniingiza kwenye shida mimi.
껴가지고
Wewe ndio umeniingiza kwenye kesi ya kipuzi ambayo ilikuwa hainihusu.
이제 그만하자.
Sasa ngoja nikumalize ili wewe ufe, ili mimi niwe salama. Njoo. Kimianja anataka kuingia katika chumba cha Chasongo. Chasongo anajua mambo mengi zaidi. Chasongo ni ule kama Taira Taira ambaye dada yake alijinyonga. Akambana chap. Shh. Kampeleka chemba wazungumze. Maana polisi wanamtafuta sana.
예전에 센터에서 있었던 일
Nimesikia kila kitu.
다 들었어.
Yale yaliyotokea kule center kipindi hicho.
형이랑 그렇게 만든 놈들
Hao waliohusika na haya mambo na kwenda kuwakamata, na pia miongoni mwao walisababisha athari kubwa ya ndugu yangu kuwa mlemavu mpaka aliyeko kitandani.
아까 센터에서 나한테 무슨 얘기를 하고 싶었던 거야?
Nataka unipe siri. Ndio maana jamaa anasema siku ile alitaka kumwambia kitu pale center akasita.
Kuna siri nataka kumwambia, ndo sikio jamaa akakamatwa. Akambia usiogope.
얘기해줘.
Niamini, niambie kila kitu ambacho nakijua.
죽기 며칠 전에 호영이가 찾아왔었어.
Anasema siku chache kabla marehemu Hoyong ambaye ndo alisababisha ukamatwa alikuja kwangu kuniona.
자기는 이대로 당하지 않는다고.
Alisema hawezi tena kuvumilia upuuzi kama huu.
금이라도
Ni bora aseme ukweli ili mambo yaende hadharani.
증거가 있다고 했어.
Alisema kwamba anao ushahidi wa kutosha wazi
몰래 숨겼다고.
강호영.
ambao ulikuwa ukionyesha dhahiri kwamba Mr. Sergeant Ho ndo alikuwa mhusika mambo yote haya na uovu wote ulikuwa ukitendeka kule, Sergeant Ho alikuwa akiusimamia.
정말 뒤에 오반장이 있는 거야?
Kwa hiyo Sergeant Ho ndo alikuwa nyuma mambo yote haya. Jamaa ndo nakumbuka Sergeant Ho aliwahi kumuuliza, Kang Ho alikuambia na ushahidi wowote? Akamwambia ndio, lakini sikujua ni ushahidi gani. Kumbe alikuwa anampeleza kutaka kujua kama kuna kitu ambacho amepewa na marehemu. Kwa basi, kwa maana nyingine aliyemuua Zee Kang Ho atakuwa ni huyu. Lakini alimuua Mojiuni. Mojiuni alikufa kwa bahati mbaya baada ya kuonekana kuwa kuna siri anajua, na aliuawa na mtu anamuita Kim Jong-soo.
반장.
Jamaa akapiga simu. Yo, akaambia sasa plani yote ilikuwa ni plani ya
자신의 정체를 눈치채고 있다는
Sergeant Ho. Na maana akiwasha tu simu lazima atapatikana, atajulikana aliko. Aliwasha simu bahati mbaya.
독하게 빠져나오려고 하는
Huku jamaa zangu wanapiga misao, unajua sasa hivi SM kuu.
현준 씨
Ghafla Kimianja nikapatikana hewani.
거야.
매연삼
Wapi? Anasema ni karibu kabisa na duka
가야 돼. 위험해질 수도 있습니다.
la Choi Yonso anakouza madawa.
아, 잠깐만.
Ina maana kuna taarifa alizikwenda kuzichukua Choi Yonso. Basi muda si punde polisi wakampata habari. Wanakuja hapa sasa ili kuja kumkamata. Kamwona mtu Yanja nimkamate huyo. Wakamkamata, wakajua wamefanikiwa kumpata Yanja. Kuja kumcheki wanakuta wamemkamata mtu ambaye si Choi Yonso.
김현준이
Lakini Yanja alitumia trick ya kuwajaza polisi pale, yeye apite kwa mlango mwingine afanikiwe kumkamata Sergeant Ho. Maana jamaa ana mbinu za kiaskari. Hili jamaa alishalitambua. Yeye jamaa wangu kwa upande wa pili kachukua gari la madawa na safiri nalo. Chap, kashajua pa kumpata huyu mtu anamuita Sergeant Ho. Wanamfuata location, waligundua truck lenyewe ndio ile hapa. Sasa wanamuona Yanja anakoelekea kupitia mtandao. Kazi ya mwanadada yule anamuita Nana Yan, Nana Yo.
장소 연수원이에요.
Huku sasa jamaa ametegesha recording, kaandika barua. Sasa Kim Jang-so anatakiwa kusoma ile barua, alafu ni kama kukiri kwamba yeye ndio mhusika wa makosa yote. Kaandikiwa namna ya kukiri. Kashikiwa kisu pale, lazima aseme hayo, la sivyo atauawa. Uzuri jamangu na ameshajua maeneo hayo. Kafika hapo chap. Sasa nakwenda ndani.
저는 이 녹음 파일로 저의 모든
Ninakiri makosa yote niliyafanya
의미로 생을 마감하고자 합니다.
na najiadhibu kwa kujiua kwa makosa niliyofanya miaka 10 iliyopita.
정말 당시
Nilikuwa ni kama mfanyakazi kwenye kitengo cha chuo cha Chungju Youth. Nilisababisha kifo cha binti Mojiuni. Alikuwa shahidi aliyeshuhudia maovu ambayo nilikuwa nikiwatendea vijana wadogo. Wakati ule anazidi kuzungumza yale yanarekodiwa, Yanja anaingia taratibu, maana anajua ni hapa hapa atambana bwana Sergeant Ho.
범행 사실을 모두 눈치챈 김태준을 자동차 사고로 일정해서
Nikamsababishia Kim Taejang ajali ya gari akawa kilema.
그 후에 제 범행
Baada ya Kang Ho kufa, Kang Ho alijua kile nilichokifanya, kwa niliamua nimuue. Mwisho akasema Sergeant Ho unanisingizia, sio kweli. Mpuzi, umeniharibia rekodi.
Mtaalam kashafika pale chap. Baba mkubwa akaona sasa hii sehemu takata tu kap tayaditi. Sasa akachukua kisu, kama kwa kuwa umeshakiri yote.
이대로 죽게
Una haki ya kuishi. Bora ufe.
네가 있잖아.
Kama wewe ndio ulimuua, wewe ndio uliua wote. Sasa kumpiga kwamba wewe weka silaha chini.
버려.
Weka silaha chini.
현준아!
Jamani sema nisaidie.
나 지은이.
Amba sijaua mtoto nasingiziwa. Akamba tulia hapo hapo. Wewe ndio ulimuua Mojiuni na wengineo.
네 형 태준이.
Uko chini ya ulinzi. Subiri. Funga mdomo.
너 별거 아니야.
Basi.